Yes, habari kwa majina naitwa Dr. Mbilinyi, karibu tena katika social media class. Sasa siku ya leo nimekuja kukufundisha makosa ambayo wanafanywa watu wengi zaidi washindwe kutengeneza pesa kupitia mtandaoni. Sasa kosa la kwanza ni consistency, na pia kosa la pili ni kutokujifunza namna gani ya kutumia hashtag pamoja na SEO. Lakini kosa la tatu ni kuto kushare au kushare maudhui yako katika mitandao mingine, labda ni Facebook, Instagram, umeona, au ni sehemu nyingine. Lakini pia kosa la nne ni kutojua audience yako au kutojua ni watu wako ni wepi ambao wanakufuatilia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kitu kingine ni kukata tamaa mapema. Sasa ukiwa na changamoto za namna hiyo zitakufanya wewe ukawa unakosa kutengeneza fedha mtandaoni. Umeona? Unapokuwa na kwa mfano mimi audience wangu mara nyingi sana wanaangalia watu kuanzia miaka 25 mpaka miaka 30 na umeona, hapo ni audience wangu. Sasa watu wengi zaidi hawajui kushare, hawajui kufanyaje, mwisho wa siku inakuwa ni tatizo kwao. Lakini kama una hili tatizo, unaweza kama unakosa consistency, lakini pia unakata tamaa mapema, pia hata audience wako huwajui, unaweza ukalipia shilingi 50,000 nikakupatia program ambayo itakufanya wewe pia nikakupatia ratiba ambayo itakufanya wewe ukawa consistency, lakini pia nikakufundisha namna gani unaweza ukashare, lakini pia ukajua namna gani unadili nao au audience wako, lakini pia nitakupatia na offer ya mentorship program exclusive ya mwezi mzima kwa kulipia shilingi 50,000 tu.